Simu inaita huyu. Ndio shida kwa vijana ambao hawafanyi biashara. Wewe kijana.
Comrade vipi?
Ehe, sasa upo live. Kwa hiyo behave.
Eh,
Ehe, niko na watu wenye akili kweli kweli hapa ambao nimekuchanganya nao. Ndugu yangu, nipo Dodoma hapa.
eh,
Nipo ofisi za PPRA.
eh, mm,
Na nimekutana na mkurugenzi mkuu hapa, Mheshimiwa Dennis Simba.
mm,
Simba wa maana huyu.
mm.
Sasa bwana, hapa kuna ujumbe na mheshimiwa akaniambia nikufikishie.
Ndio,
Kuna elimu imetoka hapa. Unafahamu kwanza kuhusu tenda za serikali wewe zinavyopatikana?
ndio. Hapana, sifahamu.
Na ndio maana nimeitwa hapa
Eh,
ili nianze sasa kufahamisha. Lakini jambo zuri, mkurugenzi bwana ametuhitaji sisi vijana, hasa hasa sisi ambao tupo kwenye field ya football, tupo kwenye hii taasisi kubwa, tubebe hii ajenda na tuuhabarishe umma kwa ukubwa wake. Bwana, kuna mfumo utakwenda kuzinduliwa Arusha, na mfumo huu utazinduliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan.
mm,
Mfumo huu unaitwa NeST.
Next.
Yes, huu ndio mfumo ambao tenda zote za serikali kwa wafanyabiashara kama mimi sasa, hapo wewe bado hujaingia, kwa wafanyabiashara wote watakuwa wanajisajili kwenye mfumo, alafu wanaona tenda zote za mataasisi yote ya serikali.
Mm, ndio.
Kwa hiyo sasa hivi hakuna connection, sijui kwamba umpigie simu nani, unajuana na nani, unatakiwa ujuane na mfumo basi, ujuane na NeST, shughuli imeisha.
Sawa sawa. Okay. Sawa sawa. Imenyoka hiyo.
Imenyoka eh?
Mm,
Safi, mheshimiwa ashaelewa. Basi ndugu yangu, hili jambo ni la kwetu.
sawa.
Nikirudi tutakutana na tutaanza kampeni hii kuhakikisha Watanzania wa kiasi kikubwa wanalielewa na wanaelewa mfumo wa NeST.
Ah, vizuri sana.
Vizuri sana eh? Haya, endelea kuteseka hapo klabuni kwako.
Mambo ya nchi haya. Ah.
Haya. Safari hii ya msemaji wa klabu ya Young Africans kuja hapa Dodoma, mahususi kabisa ilikuwa ni kuja kukutana na mkurugenzi mkuu wa PPRA Dennis Simba, na dhumuni kubwa la kuja hapa ni kuja kuwa sauti ambayo nitaifikisha kwa jamii kubwa, hasa hasa wanamichezo wapate kufahamu mengi mazuri ambayo yanaendelea hapa.
Mamlaka ya Ununuzi wa Umma PPRA ni mamlaka inayosimamia sheria ya ununuzi wa umma ili kuhakikisha Tanzania inapata thamani ya fedha kwenye ununuzi wa umma maarufu kama tenda za serikali. Wizara ya Fedha kupitia PPRA inaandaa kongamano la 16 la ununuzi wa umma la Afrika Mashariki litakalofanyika Septemba 9 mpaka 12 mwaka huu 2024 jijini Arusha, ambapo nchi zaidi ya 8 zinakutana Arusha kujadili kuhusu matumizi ya dijitali kwenye sekta ya ununuzi wa umma. Kubwa zaidi ndani ya tukio hilo ni kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan atafungua kongamano hilo na pia atazindua rasmi mfumo wa usimamizi wa ununuzi wa umma kielektroniki unaofahamika kwa jina la NeST.
Haya mambo ya tenda serikalini yamekuwa yakizungumzwa sana, na perception ya watu wengi imekuwa ikiamini kwenye connection, lakini kumbe tumeshapata mfumo ambao ndio connection yenyewe. Mbali na kuwa na faida zote ambazo zimezungumzwa hapa, lakini inakwenda kupunguza pia janja janja kwenye miradi hii ya serikali. Inakwenda kuunga mkono kwa vitendo jitihada na juhudi kubwa za Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuhakikisha anasukuma kwa kasi maendeleo ya taifa letu. Na ndio mfumo ambao hata sisi vijana ambao tulikuwa tunatamani sasa tutanue mbawa zetu, tuanze kufanya kazi na serikali, tuanze kufanya kazi na taasisi mbalimbali chini ya serikali, sasa tumepata kimbilio letu. Kwa hapa ni mahala sahihi, na NeST ndiyo connection ya serikali kwenye tenda zake. Sio tena tarehe 9 hatuonani, tunaanza kutafuta alipo Arusha,